Siasa za mwaka wa 2022 zilishamiri kwenye hafla ya kumpongeza mbunge mteule wa Msambweni Feisal Abdallah kufuatia ushindi wake kwenye uchaguzi mdogo uliofanyika mapema mwezi huu. Naibu Rais William Ruto aliongoza hafla Msambweni huku wandani wake wakizungumzia siasa na chama kipya cha UDA kitakachofanikisha safari yao kwenye chaguzi ndogo zijazo. Nicky Gitonga anaarifu kutoka kaunti ya Kwale.
Eneo bunge la Msambweni lilikuwa na wageni sihaba, sherehe na mbwembwe za aina yake zikichacha kuishabikia ushindi wa Feisal Abdallah kuwa mbunge wa Msambweni. Hafla ya ushindi iliongozwa na naibu rais William Ruto.
Na mkakataa kuuziwa uoga na vitisho, mkaamua wenyewe ya kwamba mtachagua mjumbe wenu ambaye atawawakilisha na kuwatumikia.
Lakini naibu wa rais alinishika mkono, alisimama na mimi na akahakikisha tunasafiri hii safari pamoja.
Hii Kwale County, hii Pwani, sasa wameona mwelekeo. Hakuna nafasi ya siasa ya kudanganyana.
Wabunge wasiopungua 20 wakihudhuria ngoma ya siasa mwaka 2022 zikichacha, Ruto akipigiwa upato na wandani wake.
2022 tunataka rais ambaye ataendeleza kuchapa kazi na si mwingine ni Daktari William Samoei Ruto.
Ile mambo ilifanyika tarehe 15, that is a true reflection of what is going to happen in 2022.
Mpasuko katika chama cha Jubilee ukikithiri, wanatangatanga ukaashiria kutumia chama mbadala cha UDA katika uchaguzi mkuu ujao, siasa za mikokoteni nazo zikitanda.
Nikisema wheelbarrow unasema kazi ni kazi. Wheelbarrow! Wheelbarrow!
Wheelbarrow ni uchumi ya nchi, ni uchumi ya mwananchi wa kawaida.
Tutaweka pesa ya serikali ya kuwasaidia bodaboda na mama mboga wafanye biashara, kwa sababu biashara yao ndio itabadilisha Kenya yetu.
Wanasiasa kutoka kambi zote mbili wanasema kwamba safari ya Ikulu ya mwaka 2022 ishang'oa nanga, kila upande ukivutia kwake. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale.